Nam msikilizaji, ninakukaribisha katika matangazo haya ya asubuhi. Karibu, asante na kwa kuwa nasi, nikitumai kwamba umeamka salama na uko tayari kuanza wiki hii. Na moja kwa moja tutaanza na taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa DW, lakini kabla ya kuanza, tuanze na muhtasari wake. Ukraine imefanya mazungumzo na washirika wake baada ya mkasa wa uasi wa Moscow, na kundi la wanamgambo la RSF la nchini Sudani limedai kukamata kituo kikubwa cha polisi. Viongozi wa India na Misri watiliana saini mikataba ya kuimarisha ushirikiano wa kibiashara. Moja kwa moja tunaanza na taarifa kutoka huko Kiev. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Oleksiy Reznikov wamefanya mfululizo wa mazungumzo ya simu na washirika wa Kiev kujadili juu ya udhaifu wa rais wa Urusi Vladimir Putin sambamba na hatua zinazofuata za mashambulizi makali ya Ukraini. Mazungumzo hayo yamefanyika baada ya tukio lisilo la kawaida la uasi ulioshindwa kutoka kwa mkuu wa kundi la mamluki la Wagner Yevgeny Prigozhin. Wakati maafisa wa Ukraini wakisema machafuko ya Urusi yangekuwa na faida kwa Kiev, bado kumesalia maswali ikiwa Zelensky na jeshi lake wanaweza kutumia mwanya huo kurejesha maeneo ambayo yamechukuliwa na Urusi. Hayo yakiarifiwa, wanajeshi wa Urusi wameondoka kwenye mitaa ya Moscow, huku wapiganaji mamluki ambao walikuwa wameidhibiti miji mingine nao wakiripotiwa kurudi nyuma jana Jumapili. Khartoum. Wanamgambo wa kundi la RSF la nchini Sudan wamedai kukishikilia kituo kikubwa cha polisi kilichokuwa na silaha nzito siku ya Jumapili wakati wa mapigano makali baina yake na jeshi la nchi hiyo yanayoendelea mjini Khartoum na katika miji mingine. Kwenye taarifa yake, RSF ilisema kwamba imechukua udhibiti kamili wa kituo cha polisi wa akiba kusini mwa Khartoum na kuchapisha video za wapiganaji wake wakisherekea ndani ya kituo, baadhi wakiondoa masanduku ya risasi kutoka kwenye maghala. Tangu Jumamosi jioni, mapigano yameongezeka katika miji mitatu ya Khartoum, Bahri na Omdurman, huku mzozo kati ya jeshi na wanamgambo ukiingia katika wiki ya 11. Wakati huo huo, watu takriban 12 wameuawa katika mapigano ya jana Jumapili katika mji wa Darfur. Cairo. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amekutana na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi mjini Cairo siku ya Jumapili katika ziara ya nadra ambapo pande zote mbili zimeahidi kuimarisha ushirikiano wa kimkakati. Modi ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2014 amefanya ziara yake ya kwanza katika nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika akitokea Marekani alipokutana na Rais Joe Biden. Modi na Sisi walitia saini tamko la pamoja la kuimarisha uhusiano katika ushirikiano wa kimkakati, tamko ambalo walilitangaza kwa mara ya kwanza mnamo mwezi Januari wakati Sisi alipotembelea New Delhi. India na Misri zimeahidi kuimarisha biashara baina ya nchi hizo mbili, huku India pia ikiongeza uwekezaji nchini Misri hasa katika nishati mbadala. Misri imekumbwa na mzozo wa kiuchumi uliochangia sarafu yake kupoteza nusu ya thamani yake ndani ya mwaka mmoja. Athens. Kiongozi wa chama cha kihafidhina cha New Democracy Kyriakos Mitsotakis ameshinda uchaguzi wa Ugiriki kwa wingi wa kura na kupata muhula mwingine madarakani, akiapa kuleta mageuzi makubwa yatakayobadilisha nchi hiyo. Huku takriban kura zote zikiwa tayari zimehesabiwa, chama cha New Democracy kimepata zaidi ya asilimia 40.5 ya kura mbele ya chama cha mrengo wa kushoto cha Syriza kinachoongozwa na waziri mkuu wa zamani Alexis Tsipras ambacho kilipata chini ya asilimia 18. Mitsotakis mwenye umri wa miaka 55 ambaye aliongoza vyema Ugiriki kutoka janga la virusi vya korona na kuimarika kwa miaka miwili mfululizo, tayari alikuwa amepata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa mwezi uliopita, lakini alikosa viti vitano bungeni kuweza kuunda serikali ya chama kimoja na hivyo kulazimisha wapiga kura kurudi kwenye sanduku la kura. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Berlin. Kwa mara ya kwanza nchini Ujerumani, chama mbadala kwa Ujerumani AfD Kimeshinda uchaguzi wa halmashauri ya wilaya baada ya mgombea wake kuibuka na ushindi dhidi ya mpinzani wake kutoka chama cha CDU. Wapiga kura katika mji wa Sonneberg katika jimbo la Thuringia walimchagua mgombea wa AfD Robert Sesselmann aliyepata asilimia 52.8 ya kura. Vyama vikuu vya Ujerumani vimekataa rasmi kushirikiana na chama cha AfD chenye umri wa miaka 10 kutokana na misimamo yake mikali. Ushindi huo ni mafanikio makubwa kwa chama cha AfD ambacho kimekuwa hakiridhishwi na serikali ya muungano ya kansela Olaf Scholz inayojumuisha vyama vitatu vya SPD, chama cha kijani na kile cha FDP iliyogubikwa na mzozo wa sera na bajeti. AfD inapinga vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Moscow kuhusiana na vita vyake nchini Ukraine. Maka. Zaidi ya mahujaji milioni 2 wa Kiislamu kutoka nchi zipatazo 160 wameanza ibada ya hija katika mji mtakatifu wa Maka nchini Saudi Arabia. Hija hiyo ambayo ni mojawapo ya mikusanyiko mikubwa zaidi ya kidini duniani imerejea kwa uwezo kamili baada ya kulegezwa kwa vizuizi vya COVID-19. Hija ni mojawapo ya nguzo tano za Uislamu ambapo Waislamu wote wanatakiwa kuitekeleza angalau mara moja katika maisha yao. Hapo jana umati mkubwa wa mahujaji waliovalia mavazi meupe walizunguka Kaaba katika tukio ambalo linatarajiwa kuvunja rekodi ya mahudhurio. Kufikia jana jioni, mahujaji walianza safari ya kuelekea Mina, takriban kilomita 8 kutoka msikiti mkuu, kabla ya kukusanyika katika mlima Arafat ambako inaaminika Mtume Muhammad alitoa mahubiri yake ya mwisho. Na hatimaye ni Washington. Kikosi cha walinzi wa pwani wa Marekani kinachunguza chanzo cha ajali ya nyambizi ya watalii iliyowaua watu wote watano waliokuwemo ndani katika safari ya kutizama mabaki ya meli ya Titanic. Tangazo hilo limetolewa siku moja baada ya bodi ya usalama wa usafiri ya Canada kusema kwamba itafanya uchunguzi wake binafsi juu ya kupotea kwa nyambizi ya watalii ya Titan katika mkasa uliozusha maswali mengi duniani kote. Kikosi hicho cha walinzi wa pwani wa Marekani kinafanya kazi kwa karibu na mamlaka nyingine za kiuchunguzi za ndani na nje ya nchi katika kubaini kilichosababisha nyambizi hiyo kupotea. Nyambizi ndogo ya Titan ilitoweka siku ya Jumapili iliposhuka kuelekea mahala ilipopata ajali meli ya Titanic. Na huo, msikilizaji, ndo mwisho wa taarifa habari za ulimwengu kutoka DW.